Askari yuko wapi? Maafande wa koti wako wapi? Popote walipo, wana matatizo makubwa ajabu wote. Mmefuata hayo maagizo ya kijinga ya huyo mkurugenzi wenu. Kuna kingine, kila mtu analalamika siku hizi juu ya kikokotoo. Ukisikiliza watumishi wa serikali, si wapo hapo? Mliambiwa msije kwenye mkutano, si kama mmekuja. Hebu nipe nani? Nipe ile message ya mkurugenzi. Manake vitu vingine ni muhimu tukaeleweshana.
Nataka tujue habari ya kikokotoo, mheshimiwa.
Kinakuja, nakuja. Hebu nionyeshe hiyo message ni nani? Sasa watumishi wote, hii message wametumiwa watumishi wote wa Mpwapwa hii. Wametumiwa na mkurugenzi wao. Inasema hivi: watumishi wote na wakumbusha kuwa leo kutakuwa na mkutano wa hadhara wa chama cha siasa Chadema uwanja wa Mashujaa. Hakikisheni watumishi wote mnabaki ofisini kutekeleza majukumu yenu kwa kuzingatia SKT. Sijui hiyo ni kitu gani. Mtumishi anaruhusiwa kuwa mwanachama wa chama cha siasa, lakini haruhusiwi kushiriki shughuli za vyama vya siasa. Yaani kuja kwenye mkutano huu ni kushiriki kwenye shughuli za vyama vya siasa, kwa hiyo huruhusiwi ukiwa mtumishi. Ujumbe huu wamepelekewa watumishi wote na mkurugenzi wao. Sasa kama sheria inasema wanaruhusiwa kujiunga na vyama, kwa nini sheria hiyo hiyo ikataze kushiriki kwenye shughuli za kisiasa? Kitu wanachokatazwa watumishi ni kimoja tu, kugombea nafasi za uongozi wa kisiasa. Mnanifahamu? Akitaka kuwa mwenyekiti wa Chadema wa wilaya hii, watamwambia acha kazi. Ijapokuwa wa CCM huwa hawaambii hivyo, au sio? Akija Makonda hapa, mkurugenzi ataandika message kama hii. Anaandika hivi kwa sababu anayekuja hapa ni watu wasiotakiwa kusikilizwa na wananchi na watumishi. Mnanifahamu? Sasa nilikuwa nazungumzia habari ya kikokotoo. Sijui kama watumishi mmefuata hayo maagizo ya kijinga ya huyo mkurugenzi wenu. Narudia, maagizo ya kijinga. Ya kijinga. Iko hivi, watumishi wa nchi hii wana matatizo makubwa sana. Akikuonyesha askari yuko wapi, maafande wa koti wako wapi, popote walipo, akikuonyesha ile karatasi anayopewa anapolipwa mshahara, ukiangalia makato wanayokatwa watumishi, karibu nusu ya mishahara yao inakatwa. Kodi ya mapato, kodi ya VETA, ni wanakatwa mapolisi hawa wanakatwa kitu kinaitwa mchango wa kuzikana. Badala ya kuzikwa na serikali kama ilivyo sheria, wanazikana. Mnaelewa? Wanakatwa hela za uniformu, wanakatwa kila aina ya manani. Na sisi wengine tulishaacha kulipa mwenge, watumishi wote wanakatwa hela za mwenge. Waulizeni. Kwa sababu asifunania akibisha anaambiwa tutakufukuza kazi. Kwa watumishi wa nchi hii wana matatizo makubwa ajabu wote. Na juu ya matatizo yote haya sasa wameletewa tatizo lingine la kuwaua kabisa, linaitwa kikokotoo.
Kinini? Kikokotoo. Wanakokotolewa. Yaani wakistaafu wanakokotolewa. Iko hivi, umefanya kazi serikalini miaka 30 kwa mfano, unastaafu, umeshakuwa mzee, umechoka, unahitaji nini? Kupumzika. Kwa utaratibu wa miaka yote kabla ya kikokotoo, utapewa kiinua mgongo cha miaka 30 uliofanyia kazi. Alafu baadaye utakuwa unalipwa pension kwa mwezi. Ndio utaratibu ulivyo. Wamekuja nani kama mama na kikokotoo, si ndivyo wanavyosema? Mara mahali pengine unaona mpiga picha anasema mwenye huruma. Ukiona hiyo picha mama ana huruma, kumbuka kikokotoo. Sasa kwenye kikokotoo, kama umefanya kazi miaka 30 utapewa kiinua mgongo cha miaka 10. Halafu hao mabwana vikokotoo wanakuambia hivi, hiyo hela ya miaka yako 20 iliyobaki sisi tutakutunzia. Tukikupa wewe utaenda kulewea labda, au utaenda kuongeza mke, alafu siku mbili zitakuwa zimeisha, unaanza kuhangaika. Kwa serikali itakufanya nini? Inakutunzia. Hii serikali hii ikutunzie wewe hela zako. Wewe umesha staafu, wewe polisi umesha staafu, huna uniform tena, utunziwe hela zako na serikali hii, au nesi au mwalimu. Kinachotokea hiyo ya miaka 10 ikiisha, ukienda wanakuambia wewe ni nani? Wewe mzee ni nani? Ushakuwa mzee. Wewe mzee umekaa na hujavaa suti iliyokaa sawa sawa, umechoka. Sasa mimi nilikuwa OCD mahali fulani. Ndio mzee, una shida gani? Nataka hela yangu. Hela gani? Wewe nini hapa? Unaambiwa anayehusika hayupo, njoo wiki ijayo. Unarudi wiki ijayo, unaambiwa hayupo, hajarudi, njoo mwezi ujao. Na huku nauli imepungua, huna mahali pa kulala, unapata pressure, unaanguka, unakufa. Unakufa. Halafu tunaenda kuimba, tunasema Bwana ametoa, Bwana ametoa. Bwana kweli alitoa, ila kikokotoo kimetoa. Kikokotoo kimetoa, sio? Sasa nyie ambao mtatwaliwa na kikokotoo, mnaambiwa hivi, msiende kwenye huo mkutano wa Chadema. Akija hapa Kinana, mtaambiwa, mlio walimu mtaambiwa funga shule zote, nendeni kwenye mkutano na watoto wa shule. Wenye vyuo hapa, kuna vyuo vingi vingi sana hapa, mtaambiwa funga vyuo, nendeni kwenye mkutano. Kama huendi unafukuzwa kazi. Halafu ukienda kwenye mkutano wa Kinana au wa Makonda, ni kwenda kufanya nini? Kuimbiwa hiena hiena hiena. Huendi kuambiwa mambo ya kikokotoo. Huendi kuambiwa hela zako zinavyoliwa. Unaenda kutiwa ujinga. Tukija sisi unaambiwa usiende huko, utafukuzwa kazi. Na nyie watumishi, kwa sababu ni waoga, mnafikiri labda tukienda tutakufa. Kufa si kufa tu. Hamji kwenye mikutano. Halafu kila siku ni kilio. Juzi kwenye Mei Mosi, kila mfanyakazi omba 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 na kabakuli kaomba omba, saidia mama, saidia mama, saidia mama, ongeza mshahara. Wafanyakazi omba omba, kwa sababu mnaambiwa msipiganie haki zenu.
Mnanifahamu? Mnafuata maneno ya wanaowanyonya na kuwakandamiza. Mkiambiwa myakatae, mnaogopa. Sasa mimi niwaambieni, wakumbusheni historia yetu. Manake tusipofahamu historia yetu mara nyingi tunatiwa ujinga sana. Haya makatazo ya wafanyakazi wa serikali kuhudhuria mikutano ya vyama vya siasa ya upinzani, mnafahamu? Mnafikiri ni ya juzi? Mnafikiri ni ya CCM? Nasikia mkurugenzi yuko hapa, amezuia wafanyakazi wake, ila yeye yuko hapa. Kama mkurugenzi yuko hapa, hiyo message uliyoandika ni ya kijinga, ni ya kijinga. Nilikuwa nazungumzia haya makatazo ya wafanyakazi wa serikali kuhudhuria mikutano ya vyama. Watu wanafikiria ni ya juzi kwa sababu hatufundishwi historia yetu sawa sawa. Haya makatazo yaliletwa na wakoloni wa Kiingereza. TANU ilipoanzishwa tu, Waingereza, Governor Twining, Richard Twining, Richard Turnbull, William Twining, Governor Twining kwa kutumia lile bunge lao Legco wakapitisha sheria iliyokataza watumishi wa serikali ya kikoloni kujihusisha na vyama vya siasa na TANU. Na baadaye wakaongeza wakasema, na taasisi nyingine yoyote inayopata hela za serikali hairuhusiwi watumishi wake kwenda kwenye shughuli za kisiasa. Ndio maana Mwalimu Nyerere tunamuita mwalimu kwa sababu alikuwa anafundisha, sio? Si alikuwa mwalimu Pugu? Pugu ilikuwa inapewa hela za serikali. Waingereza wakawaambia wale mapadre wa Pugu, mfukuzeni kazi huyo jamaa, analeta siasa. Na mapadre wakamwambia Nyerere, inabidi uache kazi. Ndio Nyerere akajiuzulu walimu Pugu, kwa sababu wakoloni walikuwa hawataki wafanyakazi wasomi, wafanyakazi kwa sababu wana kisomo, wafanyakazi wenye kisomo washiriki harakati za kudai uhuru wao. Wafanyakazi wenye kisomo wakiingia kwenye harakati za kisiasa wataelewesha watu matatizo ya nchi yao, kwa wasiende kwenye shughuli hizi, watu wabaki gizani. Ndio maana yake. Sasa hii hawa CCM hawa, miaka imepita 70 tangu Nyerere afukuzwe kazi kwa sababu ya siasa. Hawa CCM hawa wanaojiita kila siku baba wa taifa, baba wa taifa, tunamwenzi. Mnamwenzi kwa kuingiza, kwa kuleta mbinu za kikoloni zilizotumika kumuumiza baba wa taifa. Mnaita watu wachochezi. Ukisema mchochezi, mmesahau kwamba mfungwa wa kwanza wa uchochezi alikuwa baba wa taifa. Wajinga nyie, wajinga kabisa. Ukisikia mtu unaitwa huyu mchochezi, kumbuka mtu wa kwanza aliyepatikana na hatia ya uchochezi katika nchi hii ni Nyerere. Kwa hiyo hilo sio taji la miiba, ni taji la dhahabu. Unalinganishwa na Nyerere, iko shida? Wao wajinga hao ndio wanafikiri kuna shida. Sasa tuendelee. Na muda gani nisije nikapitisha mapolisi wakakasirika? Na dakika 10 Nashukuru. Nawashukuru. Nataka nizungumze, nimalizie hizo dakika 10. Tunafanyaje?
Kwa sababu tukizungumza matatizo tu bila kuzungumza tunayatatuaje, tutakuwa hatutendi haki. Tunatokaje hapa? Tunatokaje hapa? Sasa kwa utaratibu uliopo wa nchi yetu wa kubadilisha serikali unahitaji uchaguzi, au sio? Unahitaji uchaguzi. Ukitumia nguvu za kijeshi ni uhaini, na sheria inasema ukiwa mhaini utanyongwa mpaka ufe, utanyongwa kwa shingo mpaka. Hatutaki kufanya uhaini. Tuzungumze habari ya uchaguzi. Tumefanya chaguzi nyingi sana katika nchi hii. Wananchi wa Mpwapwa wamefanya chaguzi nyingi sana. Mnafahamu kwamba chaguzi za nchi hii sio za haki. Leo nimekutana na mzee, nilimwona na hapa vile vile. Yule mzee wa Berege yuko hapa. Yule aliyekatwa mikono. Alikuwepo mzee mmoja hivi. Mzee wala sio kijana. Amekatwa mikono na CCM. Mkono mmoja ubaki kidole kimoja. Alikuwepo hapa nilimuona. Mkono wa kushoto umekatwa na CCM kwa sababu ya uchaguzi. Mnanielewa? Mnafahamu uliopigwa mabomu hapa, au sio? Chaguzi za nchi hii ukiwashinda CCM ni mabomu. Unakuja kupigwa mabomu na mapolisi. Chaguzi za nchi hii ni kwamba ukipona kuenguliwa na tume una bahati. Na wanaoengua ni nani? Mkurugenzi huyu anayeandika barua msiende kwenye mkutano wa Chadema. Mwaka ujao ni msimamizi wa uchaguzi. Unafikiri atatutendea haki? Wananchi wa Mpwapwa, huyu mkurugenzi anayeandika barua za aina hii kwa watumishi, mwaka ujao kwa sheria yetu ya uchaguzi ndiye msimamizi wa uchaguzi, atatutendea haki? Sasa mwaka uchaguzi uliopita, uchaguzi wa vijiji wa 2019, walifuta uchaguzi, walifuta wagombea wote wa upinzani nchi nzima. Hakuna kijiji Tanzania hii ambacho mwenyekiti wake sio wa CCM, kwa sababu walifuta wapinzani. Tukaenda 2020 kwenye ubunge, wakafuta wabunge wa upinzani kwenye majimbo 28 ikiwemo Kongwa na Bahi kwa Dodoma yenu. Wabunge 28 walioko bungeni hawajapigiwa kura na mtu yeyote. Ni rekodi tangu tumeanza chaguzi. Kwenye udiwani walifuta madiwani wa upinzani kwenye kata 872. Kata 872 CCM wamepita bila kupingwa. Sio kwa sababu hakukuwa na wapinzani, kwa sababu walienguliwa na watu wa mkurugenzi.